Everybody, of course, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates. And guess what? But nyinyi niko na kesi na nyinyi.
Leo kesi vile nimekuwekea siku mzuri.
Mnaniendaga tu hivi. Mambo?
Lakini nimekuwekea siku mzuri.
Poa.
Sasa mko salama?
Poa sana.
Si tuko poa na wewe?
Niko fiti.
Si tuko poa, tumefurahi by the way kukuona. Tumekawiana.
Lakini nimekuita siku mzuri, nimekuita siku
Inafaa mrudi.
Ehe.
mzuri.
Aha.
Si unaona siku ya reveal.
Ebu guys, hey, Champe mwenyewe kwa billboard.
Watu wamengoja Champe.
We, ebu onyeshe.
Woo!
Can you guys see?
Ooh, wow, he's so handsome.
Najua ako proud.
We.
Anafanana na nani?
Afa na babake.
Oh my God.
Guys, ebu mjudge, umeonyesha
Babake.
Guys,
Champe. What do
Anafanana na
anafanana na nani?
you think?
nani guys?
Mimi naona na babake.
Si mamake.
Ni babake. Haya hapana.
Ah ah. Afa na babake.
Hiyo sura ni babake.
Okay.
Wacha mtajaji hapo, mtatuambia nafana nani.
It's okay. Yeah. Yeah.
Maybe how did this nini come about? To reveal Champe kwa billboard, yeah.
This idea. This idea ilikaa mingi kitambo, but tulikuwa na hiyo pesa, so unaelewa. Tulikuwa na hiyo do. So tulikuwa tunaenda ni kama tuna give up nayo. But when the right time comes, the Lord will make it happen.
Tulikuwa tumeplan, tukasema lazima tulikuwa tunataka kuwekea Champe kani reveal.
Yeah.
Ikuwe tu ni reveal fiti na saa imekaa hadi masaa ya birthday yake. Birthday yake ilikuwa jana.
Yeah.
Jana, I saw you guys.
Sasa leo hii ni kama gift yake sasa. Tutakuwa na event date 10 October. Tuna invite kila msee kwa birthday ya Champe.
Yeah.
At least wakama washike Champe, juu hajai mshika.
Oh.
Yes.
Yeah, alafu utakuwa sasa tunamweka social media zote, mtamuona hapo sasa. Tuanze kuwapigia hapo sasa ma acting, manini, ma comedy. Yeah. Sasa mwenye alikaa mna hii nini tulisponsor na D Children Closet.
Yeah. Yeah.
Wanauza manguo Range Plaza shop F16 S23. Ya nguo za watoi tu.
Yes.
Wakasema wanataka ku make Champe akuwe happy. Yeah, na ndio hii hapa shughuli.
We Champe.
Unaona Champe ni mcute na vile alikuwa na mtroll. Ni cute
Yeah.
I need to ask you guys that how did you feel?
boy, cute boy.
Because hapo before watu walikuwa na troll Champe, like umejua watu tukuwekelea watoto na pia mko mmereveal sura, watu walikuwa na mtroll, mlifeel aje kama wazazi?
Of course utafeel vibaya, but ile mti poa ndo inarushiwangwa nini?
Mawe.
Mawe. Yes.
Baba Champe.
At least sasa wako na result hapo, wanazoona Champe ni mcute.
Yeah.
Unajua alikuwa anatupatia pressure ndo tumreveal anakaa hivi.
Ndo tumreveal. Uh-huh.
Lakini sasa ndo tumwekea sasa. Nini sasa mseme anakaa aje?
Yes.
Basi tunajua mali yetu ni safi.
Yeah.
Mbegu iko sawa.
Wakama hapa Thika waone fiti. Yeah.
So guys, Champe for the first time ako kwa billboard and he has turned one birthday. Happy birthday Champe. Tutakuja, umesema 10th?
10th October.
Yes.
10th October tunakuja Champe.
Yeah.
Maybe any other thing. Pia nyinyi ni first time yenu kwa billboard, si ndio?
First time.
First time, first time.
Hey, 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 na feel yani
Mmefeel aje?
Tumefeel poa.
last year nilikuwa car wash naosha magari. This time ni kama Odere atakuja aone huyu kijana ndo alikuwa niosha magari, ndo huyu hapa kwa billboard. Manze, God ametenda, God ame come through.
Yeah.
Tumemuona. Najua tu ni the start. Vitu mingi zina come. Yeah. Juu hii tu ni testimony kwetu venye God ame come through na wasi wanatusupport.
Yes. Yeah.
Yeah.
By the way, the Mzizas tumeona kama God amewa elevate for the last one year, tumeona tu blessings, blessings, blessings. Siri ni nini?
Siri ni Champe.
Siri ni Champe.
Siri maombi.
Siri ni Champe na maombi. Yeah.
Tunaomba, una believe bado. Ai, sisi tunashinda kama tumeomba kama tuko na kitu na tuna request tu Mungu alai tutendei. Alafu bado hard work bado. Juu lazima bado jitume, haiwezi kaa hivyo.
Yeah.
Yeah.
Maybe are you guys having a plan kuletea Champe ndugu yake ama dadake?
Dadake, tunataka dadake.
Hapana, si sahi.
But ai we soon dadake, tunataka nimletee dadake soon.
So when
Next year hapo babe.
No, not next year.
Hataki lakini mimi ndo napanga.
Champe ikifika kama 4 years.
Oh, after 4 years ndio Champe aone dadake ama oh, the brother.
Yes. Yes.
Oh, that's nice. So Mama Champe na Baba Champe, of course, this is the first surprise tumeona Champe na nyinyi kwa billboard. Maybe any other surprise?
Any other surprise tunaweza sema ni hiyo event. Yes, juu tutaalika watu.
Yeah, tunataka kuweka event kubwa. At least kila msemo anatamaningi kuona Champe, mafriend wetu wako karibu juu tumewanyima sana Champe, hawajakuwa wakimuona sana. Na ndo yani wasi walitujuanga kwanza juu ya Champe. Yeah, la hiyo siku tunataka tualike wasee wa come, at least wa have fun, washike Champe. Yeah, na wakisherehekea Champe amefika 1 year, juu ni God ametusaidia. Akizaliwa tulikuwa tumeparara tunashangaa mtoto itakuwaje. Hata hosi alizaliwa na Linda Mama by that.
Yeah.
Ile ya free, hatukuwa tuna do.
Nguo hatukuwa nazo, tumeomba. At least sasa tunaona Mwenyezi Mungu ametenda. Yeah, sasa tunataka ndio maana tumemsurprise. Hii ndio ilikuwa surprise ya kwanza, tumsurprise na big event kubwa yake.
Yeah.
Yeah.
Hapa hivi tunaona pale kidogo kwenye TikTok kuna kuanga na tetesi, sijui nani ameinvitiwa, nani hajainvitiwa, nani amekuja kivyake. Maybe for you guys, the invite is open, anybody can come, ama mko na specific people?
Mimi naweza sema aje, mimi mwenye nda invite, kuna wenye nda invite na bado kama uko interested unataka kukam, uni DM, ndakupea invite kama unataka, lakini kuna wale wenye najua watakaa, mimi ndawatumia invite, na ule mtu anataka ako interested ani DM, mimi sina mambo, akam, mimi ndampatia invite juu anataka kukam.
Yes.
Yeah.
Of course pia tunajua Oga Obinna at some point aliwashikilia mkono sana, maybe tumtarajie kwenye birthday.
Obinna lazima number 1.
Obvious.
Kwanza hapo ndo anafaa kuwa MC manze.
Obvious. Yeah.
Obinna by the Obinna ndo amecome through kwa life yetu. Tukirise hapo December alikama akatuinua manze. Big up Obinna, umetushikilia Obinna TV Studios.
Yes.
Manze, God our bless. Mimi nashukuru kwanza support ya Obinna, team Obinna. Juu hadi wametumotivate hapo venye tulienda show ya kwanza, tukaona wase wanatupenda, hadi wase walitusupport hapo, tukafanya mambo 1 2 1 2, wakatuinua. By the hapo ndio uplift moja Mungu alituletea hapo, Obinna akatusupport.
Yeah.
Ya, na tunamuexpect amtumia invite na takam, najua takam. Champe ni yeye ni godfather wa Champe.
Haezi kosa. Haezi kosa.
Yeah.
Eh.
Yeye ni godfather wa Champe. Yeah.
Maybe your parents, are they invited?
Obvious.
Obvious, lazima wakam.
Lazima akuje.
Lazima wakam hao, hao ni watu wa maana kwa life yetu.
Eh.
Ndio wametushikilia hadi saa hii. Tangu Champe akam, unajua tulikuwa wadogo hadi watu wanashangaa, watoto taleo mtoto kweli. Lakini wametusaidia, ndio tumefika mahali hapa na Mwenyezi Mungu ametusaidia. Yeah.
In your case, tulisikia story yenu na pia venye umesema tu Champe alikuja at the hardest time of your life, but nyi mlichukua Champe like mkamnurture, but we've seen some cases, hata Eric Omondi posted ingine the other day kama mtu ametupa mtoto. Maybe just an advice to our couple wenye wana upcome, maybe watoto wamekuja kama wako wanatarajia, unaweza waambia nini?
For me najua hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Huwezi letewa kitu na ikushinde. Mungu ako na reason as to why. So sidhani mtu anafaa kutupa mtoto. Yeah. You suffer venye ulisikia ukifanya hiyo kitu, you suffer the way life inakupeleka.
Hiyo responsibility kikam unaichukua tu juu uri mtoi wa Mungu, hakuna haja ama umkate.
You take, yeah. Eh.
Mimi kwanza nasemanga kwa wase wenye wana, kama sema mwanaume anaambia dem anajua ndo alimpatia ball, anajua ball ni yake, anamruka. Mimi sionangi ki make sense. Mimi kama mama Champe akiniambia kona ball, mimi nilikuwa hapo tu kawash. Mimi kwanza hiyo kitu nikasema mimi siwezi kataa. Si mimi kama ni yangu, ni yangu na siwezi toa. Acha tu nichukue majukumu. Mungu ndo anajua hizi vitu zote. Juu hata sisi hatujipangiangi maisha. Mungu ndo anapanga, bado believe na hard work bado. Alafu mimi niliona Mungu by the way ndio decision nilimakingi hiyo time. Ni kwanza hiyo time akiniambia nilikaa tu hivi chini. Nikaona yeye alikuwa weak. Nikasema siwezi kuwa di weak pande yangu. Nikamweka akakuwa stronger, akakaa tukaishi na yeye juu masaa alikuwa anaishi na mamake hadi alitoroka tukaishi na yeye sasa. Juu alikuwa anataka matrolls. Tukang'ang'ana maisha. Tulikuwa tunafikiria che tutadu, Mungu akakam through. Social media ikaka hii mambo na TikTok ikatuinua. Yeah, ndo tukafika mahali tuko hapa.
Yes.
Yeah.
And apart from that, hizi story tu zenye mtu mmenini, you've gone through labor, ni nini meza mtoto mmemleta, but there's so many trolls. Even apart from you, kuna other couples, I don't want to mention names, wanatroliwa mtoto ako na sijui kichwa kubwa, mtoto anakaa vibaya, huyo mtoto, like what can you tell these people wenye wanatroll watoto wadogo?
Me imagine me, I don't have something to tell them. Juu mtu tu atapita tu hiyo stage. Yeah. Be ukuwe mwanaume ukuwe mwanamke, the same karma is a bitch.
Alafu
Lazima atakurudia. Yeah.
Na alafu hakuna haja utroll hata mtu wa Mungu.
Haina haja.
Hata wewe ulikuwa mtoto hivyo, hakuna haja kutroliana.
Eh.
Huyu mtoto ni huyu mzazi ako proud of huyo mtu. Akiona unamtroll ni kama anaona ni kama unamuingililia, but mimi siwezi advise msee atroll mtu wa mwenyewe.
Yeah.
Juu hata utakuwa na mtoto huwezi taka mtoi wako atroliwe. Yeah.
Na unaweza kuwa unafanya hivyo ufurahishe maybe comment section na you don't know what you are bringing into yourself. Yeah.
And as we finish, maybe Champe ako na his official pages ama?
Ndio tunataka kufungua leo juu sasa tunataka kufungua leo, mumfollow hapo, atakuwa anarusha hata ma content zake.
Ndo tunamfungulia, imagine. Mumfollow.
Jina
Lazima asi ni Champe, Alpha Champion.
Anaitwa Alpha Champion.
Alpha Champion.
Yeah.
Yeah, Alpha Champion.
Okay guys, nitawekea link, Alpha Champion. Follow him on all his social media. Ni mtoto ni mcute.
Na watu waambie anafanana na nani?
Mtoto ameweza, na mtuambie by the way anafanana na nani. As we wind up, ongeeni na mafans wenu na mafans wa Champe pia.
So guys, thank you for supporting us in this journey. Wamevumilia by the way. Wamevumilia kuficha ficha Champe, but today tumeamua tumreveal. Tunaongojea mtuambie anakaaje.
Yeah guys, mi kwanza mi nashukuru support yenyu. Mmetushikilia, tulianza content kuanzia last year, si ndio? Last year around November hapo October. Yeah, side card tuko na 1 year milestone. Nashukuru kwa support yenyu guys. Alafu hii kitu big hapa hii ni billboard. Msee amefanya ika hapa, nataka tu nimshukuru sana, inaitwa D Children Closet. Ndo nilimshow tu hii idea, akachip in, akatusaidia. Ilikuwa by then dream yangu, nilikuwa naambia nilikuwa nataka Champe revealiwe kwa billboard. At least nilikuwa naomba Mungu, God alicome through. D Children Closet ya akakubali hiyo plan. Ya wanauza manguo za watoi hapo RNG shop F16 S23 Ronald Ngala. Ya mimi nadai kumshukuru na masapota wangu. Ya na tunawapenda tu sana. Ya na muongojee Champe sasa ma content zetu zote tukiwa si wote. Tuko tunarusha tukiwa mimi na mama Champe. Sasa tukiwa sasa si wote.
Na Champe.
Muone sasa family vibe. The Mziza family vibe, si ndio?
Yeah.
Yeah, thank you.
Thank you so much for your time. Guys, that has been One on One with the parents of Alpha Champion. Make sure you follow, make sure you follow Champe. Till next time, guys. Bye-bye.
Bye bye.